Zitakuwa bayana siri.
Niseme neno moja tu, Said Sharif, hizi ni juhudi kubwa zinazotokana na mikono yenu. Mmefanya kazi, mmesomesha vijana na vijana wakasomesha, na ndio matunda leo tunayoshuhudia hapa kwamba wanapewa certificate. Hii ni utambulisho tu, haimaanishi kwamba ndio mwisho wa safari na vijana mkaona mmeshamaliza na mmehitimu. Hapana, kama alivyosema mwenyewe mudir wa Madrasatu Riyadha kwamba huko mitaani na katika jamii kuna changamoto. Bila ya vitu hivyo hutoeleweka sawa sawa, na ndio mfumo wa kisasa. Kwani mwanamke ukimwambia mmekuacha kwa mdomo, si talaka inakubalika? Kwa nini mpaka talaka iandikwe? Kwa sababu imani zimekuwa dhaifu. Mwaweza mkafikishana katika vyombo vya sheria, kakaa naambia mimi sijamwacha, lakini ukiandika tunapata ushuhuda kwamba ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin faktubuha, au sio? Ma kutiba karra wa ma hufidha farra. Kwa kile kilichoandikwa kinabakia, lakini kilichohifadhiwa kinafanya nini? Tunakushukuruni sana mashekhe zetu kwa kazi kubwa mnazozifanya za kuwatoa vijana wetu. Nasaha yangu moja ndogo sana kwa vijana. Vijana, hivi vyeti mnavyovipata, ima vitunze uchamungu wenu au viuharibu, vikujazeni kibri, mkajiona nyinyi sasa mmeshakuwa mabwana wakubwa. Muda wa kwamba shekhe kakupa cheti, basi shekhe umeshamaliza ilmu yake. Malasafi shadid, kuna vijana huwakosea mashekhe zao, walimu wao na hata walimu wa wenzao, na haya tunayoshuhudia leo. Baada ya kuhitimu madrasa au kutohitimu akakimbia, basi hugeuza vita wao na mashekhe zao, kuwatukana, kuwabeza, kuwasema vibaya. Nachozungumza na kusema hadhari, hadhari, tahadharini sana, haya si mambo mazuri. Wanawazuoni ni warithi wa Mtume Muhammad, wao wamejitolea kwa jua na mvua, vumbi na baridi na joto kukusomesheni hata mlipofikia hapo. Thaminini sana kazi za mashekhe zenu waliosomesheni, mtakuwa mmethamini kazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Msiwegeuze mashekhe zenu kuwa madango, lakini hata mashekhe wengine mkawashambulia, mkawaandika vibaya kwenye mitandao ya kijamii, mkafanya haya na yale yasiyotakiwa katika maadili ya Uislamu, mtakuwa mmeepuka mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratu Nur aya ya 19 anasema, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil mu'minina lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, hakika ya wale ambao wanapenda uwapate ubaya, kuwatakia ubaya wale walioamini kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anaahidi kusema watu hawa watapata adhabu kubwa iumizayo, tena si wapi, hapa duniani na kesho akhera. Ni mwiko kumtukana mwanawazuoni, ni mwiko kumsema vibaya mwanawazuoni, Ni mwiko kumsingizia mwana wa zuoni. Hata ukasikia jambo baya, wewe ya kulazimu kutolieneza, kwa sababu Mtume Muhammad anasema kafaa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a, yamtosha mtu kuandikiwa madhambi na kujirundikia rundo na mzigo wa madhambi makubwa kwa kuzungumza kila atakachokisikia ambacho hana ushahidi nacho. Na malasafi shadidi, mumesoma mnaelewa madhara hayo, lakini simu pia za mikononi zinatuponza kucomment na kutukana. Tunaelewa luhumul ulama masmuma, nyama za wanawazuoni zina sumu, unajidhuru mwenyewe tu, unaingia katika laana mwenyewe. Alimamu Muhammad Ibnu Idris Ash-Shafi'i Ad-Dimishki, kama sikosei, anasema la taakulu luhuma alulama fa inna fi ajsadihim summu, msile nyama za wanawazuoni, hakika katika viwiliwili vyao kuna sumu. Sasa wataniambia mashekhe, kama majazi kama nini, hiyo sumu vipi, iko vipi? Haya ni mafunzo ya Mungu na Mtume Muhammad, tutahadhari. Wakati Sayyid Ahmad Sharifu niko nchini Tripoli Libya kimasomo, lakini alikuja mwanazuoni mkubwa, mufti wa Kudsi pale Falastini, lakini katika muhadhara wake alikuwa akisema maneno yafuatayo lenye kudili kusimamisha Uislamu walikuwa ni maadui kwa Amerika, ikiwepo yenyewe Falastini. Tunatambua history, atarikhu yuidu nafsa. Akawa akituambia na akisema, ya Amerika, nahnu nursilu ilaikum nur fala tursilu lana nar, enyi Marekani, sisi tunakuleteni nur, mwanga wa ilmu, kwa sababu tulipokuwa tukisoma ni vijana wa mataifa yote duniani. Fala tursilu lana nar, msitutumie moto, manake kutupiga vita, kutuchoma, kutuunguza, kutuangamiza, kutusambaratisha, wala kusambaratisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi naomba nirudie, vijana mlopewa shahada, nyinyi mmetaharaji kuwa ni nuru, nendeni mkasomeshe, nendeni mkafundishe maadili mema, nendeni mkakemee mambo mabaya yenye kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nendeni mkawe nyinyi ni uswatun hasana, na nendeni mkawe kunu duatan ila Allah, walinganiaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, wala takunu fattanin, msiwe ni wenye kufitinisha, kugombanisha, kuchonganisha, wenye kuwagawa watu. Mkawe nuru, wala msiwe moto wenye kuwaunguza watu, kuvunja heshima za watu. Kunu duatan ila Allah, kuweni walinganiaji kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndio ilofanya ummati Muhammad ukawa umma bora pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, kuntum khaira umma, nyinyi ummati Muhammad mumekuwa umma bora kuliko umma wa manabii wengine waliopita. Ummati Muhammad mmekuwa umma bora. Sababu ya sisi ummati Muhammad, mimi na wewe na wengine kuitwa bora, kwa sababu ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, sababu munaamrishana mema na munakatazana yale mambo mabaya. Tukaamrishe mema na tukataze yale mambo mabaya yasitendekane, mambo ya kuwatusi watu, mambo ya kuleta tafriki, mambo ya kuwagawa watu, wahalu majara. Kwa sababu msemaji mmoja anasema ma wasala man wasala illa bilhurma wama sakata man sakata illa bitarki lhurma.
Hakufika mwenye kufika na kutimiza malengo yake isipokuwa ni yule mwenye kujipamba na heshima, adabu na taadhima. Na hakuporomoka mwenye kuporomoka isipokuwa ni yule mwenye maadili mabovu, akaacha utii, akaacha kuwa na maadili mema, adabu na utii na nidhamu ikakosekana kwake. Nendeni mkawe kiigizo chema, mwatunzie heshima mashehe zenu, walimu wenu. Sasa mwanafunzi wa nani yule? Si mwanafunzi wa yule, pia mwalimu wake. Kama mwanafunzi yuko vile, mwalimu wake ukoje? Msiwatukane mashehe. Mtume Muhammad anasema sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufru. Lakini hadithi nyingine inasema mtu asimtukane mzazi wake. Ambia haya ya Rasulullah, masahaba akamuuliza vipi mtu anamtukana mzazi wake? Akasema mtu anamtukana mzazi wa mwenzie, afu yule mwenzie anamrudisha mbia, na wewe babako na mamako na kadha na kadha. Haya tusiyafanye, tuwachungie heshima kina Sharifu Ahmad, kina Abu Alama, kina Sheikh Juma, kina Sheikh Samir, tuwachungie heshima, tutunze heshima zetu. Shekhe wa mwenzio ni wa kwako. Nilitaka nitanabahishe hili Sayyidi Al-Mudir, lakini jopo la mashekhe mlokaa hapa, ili twende vizuri. Manake ukiangalia leo mitandao ya kijamii watu huunda hata magrupu kumshambulia shekhe fulani, hawaelewi kwamba hao manaswara pia wakitazama, ikiwa kama kiongozi wao yuko hivyo, wao wakoje? Unamvua nguo mzazi wako, unajivua nguo mwenyewe. Taadab, kuwa na heshima, kuwa na adabu, kuwa na nidhamu. Haikatazwi, viongozi wanakosea, mashehe wanakosea, mfuate, mwambie, lakini mengine hujadiliwa, sio huko. Kuna uadui mkubwa wa Uislamu na wasiokuwa Waislamu. Vipi tutamudu na vipi tutafaulu? Fadilat Sheikh Sahibul Makam, mimi nitosheke na maneno haya. Pale nilipopatia niombeni Mungu, na nilipokosea mnisamehe sana, lakini muniombee dua siku nyingine na mara nyingine nisikosee, na pengine nimevunja heshima mbele yenu mabwana wakubwa, muniwie radhi sana.